Uliwezaje sasa, kwa sababu unasema miaka 2 ndio mlianza serious, uliwezaje kujua hizi changamoto na ukatafuta mbinu gani ambayo iliweza kukusaidia kuweza kuanza kuzikabili hizo changamoto kidogo kidogo?
Kwanza niseme tu ni washauri wafugaji wenzangu, ukikutana na changamoto usikate tamaa. Yaani ukianguka iwe ni motisha ya kusimama na kusonga mbele. Kwa hiyo sisi kila tulipoanguka tulikuwa tunajifunza ni nini kimetuangusha. Kwa hiyo elimu ndio ilitufikisha hapa tulipo. Tulianza kujifunza na tulijifunza kwa wafugaji wenzetu, tukajifunza kwanza mabanda yao yakoje, wanafugaje, wanalisha nini. Na niseme nilichojifunza kwa wafugaji wengi ni kwamba karibu kila mtu ana mfumo wake. Sijawahi kukuta shamba ambalo linafanana na jingine moja kwa moja. Kila mfugaji ana mfumo wake wa mabanda, kwa maana miundombinu, ulishaji, kuna vinavyofanana, lakini kila mtu ana kitu ambacho ni cha kwake.